Kasongo yaani anataka kujionyesha yeye ndio ajui democracy kabisa. Yaani mtu kama Museveni na hawana hata democracy, hawezi congratulate Mama Suluhu. Yaani eti Kasongo anaenda Tanzania kucongratulate huyo mama. Kama hiyo mchezo Kasongo ndio unaona ile kitu yenye huyo mama alifanyia Watanzania, unaleta hapa Kenya kuja kufanya kitu kama hiyo, hatutakubali. Kwa sababu hakuna president mwenye alicongratulate ule upusi yenye ule mama alifanya. Eti wewe sasa umejituma huko unaenda kujitanganya eti unaenda kufanya naye biashara. Unafanya naye biashara gani? Mtu mwenye alijienda akajiapisha yeye mwenyewe, ni biashara gani unaenda kufanya naye? Mtu alifanya Watanzania wakakufa. Alafu ana ile advice anakupea eti utakuwa wale watoto wakikukosea kitoko wewe unachapa viboko. Sasa ni kama mlikuwa mmeenda kupanga vile vile ulikuwa umesema ni kupiga marisasi ya miguu. Alafu wakifika kotini ndio hiyo mchezo wenu tunakuona. Hii mambo ya kutapatapa na kuenda kuconsultate wale watu wenye wametufail East Africa, achana nayo. Na hii mambo ya kutapatapa achana nayo. Usha fail Kenya, hakuna advice yenye ulikuwa unaenda kupea Watanzania. Watanzania washa mess. Na sisi tumepata Kenya tumepata democracy. Tunaweza ongea vile tunataka. Tanzania huwezi simama vile nimesimama hivi nianze kuongea. Nikitoka tu hapa hivi nitaanza kutafutwa. Lakini Kenya unaweza ongea. Raila walifight hii freedom tunaongea nayo ndio tuna. Sasa wewe umeenda Tanzania, wale watu wenye hata wa, Tanzania wale watu walikuwa wanataka kiongozi mzuri. Na vijana wamesimama wanasema hapana, sisi kura zetu ndio zitatupea kiongozi. Lakini mama aliona hii ni upuzi, akaenda akatupilia mbali ya vijana, akajiapisha yeye mwenyewe. Na si eti ni kitu alijiapisha kwa giza, kila dunia mzima ilikuwa inaona. Eti wewe umetoka hapo unaenda kufanya naye pia. Sometimes wewe unatuangusha. Mimi kitu nyoa na regret ni kukupigia kura yangu Ruto. Ningejua unaweza behave hivyo, singekupea kura walai. Ile kitu yenye uko yani umenichosha, tukiamuka tunaamuka tuna sarakasi. Kitu ya kwanza wewe unasema maisha ni mbaya. Ile expenditure ile mnatumia State House, ile pesa yenye umetumia utafiti ikitoa, wanasema ile pesa Uhuru ametumia miaka 10, wewe umetumia miaka ngapi? 4. Miaka 4 umetumia 89. Uhuru amelitumia 90. Wewe miaka 4 umetumia 9. Kuwaste pesa ndio kitu yenye uliwekwa hapo kuja kufanya nayo, na unatuambia maisha imekaa mbaya. Ulisema kila mtu alipe tax. Na by the way kila mtu analipa tax. Hii tax inalipwa inafanya kazi gani? Hii tax inalipwa inafanya kazi gani? Unataka kuniambia inaenda tu kwa barabara peke yake? Kama inaenda kwa barabara ile, wale watu wanakatwa pesa, wale wanafanya kazi, wale ulikuwa unaambiwa unakatwa pesa yako, hizo nyumba zikiisha utaenda kuishi huko. Zile pesa zinaenda wapi? Tafadhali siku ifike, tutoke mapema tukutoe, na ni one term kama kawaida, kama timu Sifuna. Ni yote.
Wewe ongea.